Jamani, sijui kama kuna watu wanafanyaga kazi kwenye zile kampuni, mtanisamehe. Sawa jamani, huwa haziko sawa zile mashine. Sasa sijui ni hizo tu, sijui na zingine sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mashine haiwezi kutambua kazi ya pepo na kazi ya ugonjwa hali ya hewa ya kawaida, sasa maana yake nini? Nikamwambia mimi nina pumu, nikamwambia ndio. Kwa hiyo kinachokutesa kwa sasa ni pumu, sio haya mengine. Wewe shughulikia pumu, achana na mambo mengine kwanza, baadaye utashughulikia. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nishughulikieje? Nikaambiwa kuna dozi hii hapa ni 600,000. Nikamwambia hapa nilikuwa na 10,000 tu. Alafu nimetoka huko Kilimanjaro. Hapa nilipo sina hata hela ya kula. Kwa hiyo nikaambiwa wewe jisaji tu, hata kama una 10,000 utachukua hiki kichupa, utachukua kidogo kidogo mpaka umalize dozi ya 600,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia, sikia nikwambie wewe mdada, wewe na mkaka wako wawili. Sikia. Hivi vitu hivi ni vya kijinga, tena vya uongo, haviwezi kuniambia mimi nina pumu. Yaani shetani akae kwenye kifua changu, alafu mashine zenu zinahakikishia ni ugonjwa. Wakaniangalia, unasemaje wewe kaka? Nikamwambia ndio hivyo nilivyosema. Kwani sisi ndio tumetengeneza si mashine? Nikamwambia ndio hivyo sasa. Sawa, sina pumu wala sitaki kujua kama nina pumu. Wewe unanifahamu nimetokea wapi? Unaifahamu familia yangu? Nani kwetu mwenye pumu? Niliwauliza maswali magumu, wakasema Masai naye ni mbishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku tukatoka. Tulikuwa na huyu aliyenipeleka. Tunaondoka hatuna dawa yoyote. Tukiwa tunatoka wakajua ni kwamba nimepaniki, maana yake kile walichoniambia magonjwa 300 sijui na nini na nini, maana yake imenifanya fanyeje? Kumbe hapo kumbe hawajui kwamba ni Roho wa Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kijana akanifuata akaniambia, sikia nikwambie, njoo njoo tu, njoo njoo. Sikia, njoo tu tukushauri. Usipanic, don't panic bro. Sikia, kaa cool down. Nikamwambia ah. Nikarudi. Sikia, inatibika. Yaani inawezekana kabisa, sio kama haiwezekani, inatibika. Ambia, lakini sasa mimi sio mgonjwa. Inatibika nini? Basi tukashindwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaondoka. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Nikakaa Ijumaa, nikakaa Jumamosi. Wokovu inavyotokea ni wakati, yani inatokea kwenye sehemu ambayo sijui. Sawa? Nilishuhudiwa na watu, nikafuatwa na watu, nikapelekwa na watu kanisani, lakini akili yangu haingii. Lakini siku nilivyokamatwa, sikia nikwambie, niliona maajabu. Ile siku ya Jumamosi nikaingia kazini, nilikuwa nafanya kazi kiwanda cha Mwatex. Nikaingia shift ya usiku. Maana yake naamka asubuhi. Nikaenda hivyo hivyo na mateso, utafanya utakula nini? Nikaenda kazini, nikafanya kazi ile, kesho asubuhi tukaamka. Tunaenda sasa narudi ghetto. Tukiwa njiani, huwa kila siku ile picha ya eneo lile inatokea. Tukakuta kuna watu wachache walikuwa sijui 7 wako chini ya mti wa mwembe wanaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichonikuta, nikajikuta katikati ya ile njia nimesimama, alafu mkono nikaweka wapi? Unajua kwa sababu gani? Yaani humu nasikia kucheka, lakini huku hamna kicheko. Kuna amani, yani kuna furaha sielewi imetokea wapi. Bwana apewe sifa. Nikamwambia yule, sikia nikwambie, tukifika ndani nabadilisha nguo nakuja kuabudu na wale watu pale. Ananiambiaje, kwa nini na sisi hatuendagi kanisani? Nikamwambia nikifika ndani nabadilisha nguo nakuja kuabudu na wale watu pale. Naambia, hivi uko serious? Na kama uko serious, kuna makanisa makubwa makubwa, si tuende tu. Nikamwambia nikifika ndani nabadilisha nguo nakuja kuabudu na wale watu pale. Safari ikaanza mpaka ndani, sikuongea tena na mtu. Kapiga piga mswaki nikamaliza, nikarudi kanisani. Nilivyorudi kanisani nikakaa, tuko nje kabisa, mabenchi tunakaa, sijui alikuwa matatu, watu wachache. Sikuulizwa umetokea wapi, wala unaitwa nani, wala nini. Ibada ikaisha, nikaamka nikarudi nyumbani. Hawanijui wala mimi sina, yani labda namjua mchungaji maana nilikuwa namuona akiwa anahubiri basi. Lakini naomba nikupe ushuhuda huu. Kuanzia siku hiyo nilivyotoka kanisani sijawahi kusikia dalili ya pumu tena mpaka leo ninapokuhubiria. Sikia, mpaka hivi ninavyoongea. Sawa? Hivi ninavyozungumza, kuna baadhi ya vitu vingine haihitaji maombi, inahitaji msimamo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji tu msimamo na maamuzi. Adui anakuja akichanua makucha hivi akutishi, ukikimbia na kukimbiza. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ukishindana na adui, ukimshinda yeye asemi nimemshinda, ataendelea kukimbiza watu akisema shetani anamkimbiza, kumbe mlikuwa mnashindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Wewe si mnashindana? Na sifa ya kushinda si mshindi atokee. Wewe ukitangulia anashangilia, huyo mzuie huyo, kumbe yeye anajua anakukimbiza wewe. Kinachohitajika ni msimamo na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuona faida ya wokovu. La sivyo kila siku utakuwa muumini. Sawa? Kila siku utakuwa muumini. Lakini hiki kikikaa ndani yako utakuwa kama Masai wa Yesu. Maana baada ya kupata haya, nilivyoingia hapa sikuombewa wala sikufanya. Jumapili nyingine nikaja, maana si nimepona. Nikasema narudi huko huko. Nikaenda hapo hapo. Nilivyoenda ibada ikafanywa vile vile. Unajua huduma changa inapokuwa changa inakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo hata mipangilio haipo. Bwana apewe sifa. Baadaye ibada ilivyoisha nikatoka tena naondoka, nikashangaa mtu amenigusa wapi? Ha? Nikageuka, nikamwambia samahani mtumishi. Tulikuona Jumapili lakini hatukupata nafasi ya kukupa ujitambulishe. Sasa unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Saidi. Wamasai wanaokoka. Alivyosema rohoni mwangu nikajua kuna kitu kimepungua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Basi alichoniambia, mtumishi wa Mungu, ukitafutwa na Mungu nafaa. Sawa? Maana yake wewe ni chombo. Sawa? Tena cha thamani. Lakini sasa thamani yako haujaionyesha mbele za watu. Sasa itafika sehemu atakuforce uoneshe thamani iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yeremia hakujua kama ni mtumishi wa Mungu nabii, hakujua kama ni nabii, hakuelewa mpaka sauti ya neno la Mungu ilivyomtokea ikamtambulisha yeye ni nani. Hata wewe leo ukiwa hapa, pengine wewe ni hazina ambaye umetengenezwa vizuri zaidi ya dhahabu unazozijua, lakini mpaka leo hujafunuliwa, haujaona wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunapaswa tunapokaa kanisani tuvitafakari. Mimi kwa nini niliumbwa? Mimi ni nani? Kazi yangu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuchezea sehemu yako na sio sehemu ya watu wengine. Amen. Unaweza ukawa unaimba kumbe ni kutusupport sisi. Wewe si mwimbaji. Unaweza ukawa kumbe ni mwana maombi mzuri sana ambaye yani ukisimama ukikemea kila kitu kinakutii na kuondoka. Sawa? Wewe unabaki jina lako linaandikwa mbinguni tu. Hiyo ndio faida. Amen. Akaniambia, basi mchungaji ameniambia tunakuomba basi ujiunge na kamati ya ujenzi wa kanisa. Yaani hawanifahamu ndio wananiuliza unaitwa nani? Alafu waniunganishe na kwenye kamati ya ujenzi wa kanisa. Mimi ni nani? Bwana apewe sifa. Kilichotokea, unajua mimi hapo hapo tunaanza kujua kuna Mungu. Nikiwa nasimama kufikiria alichoniambia, nasikia sauti ile kama natafuta huku sizioni. Sijui kama kuna mtu ambaye kusikia sauti ya Roho Mtakatifu sijui. Alafu akagundua naongozwa ni sauti za Roho Mtakatifu. Maana mimi nikabidi niinue, si nilikuwa nasimama hivi. Ikabidi niinue macho niangalie hivi. Maana nasikia sauti inaniambia ni namna ya kushikilia ubaki hapo hapo kanisani. Ndio nimekubali, ndio. Haya, karibu basi. Kamati yao ndio wana kamati yao. Nenda kakae kwenye yale mabenchi. Nikakaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Hivi unaamini mimi ni Masai kabisa?
Ndio.
Unaamini kabisa? Hivi ukiniangalia unaweza ukajua nimesoma mpaka kidato cha ngapi? Na?
Cha nne.
Eti asema tu ukweli wa moyo wako.
Cha nne.
Wewe si unaweza kuangalia watu tu ukajua kabisa huyu. Unajua tunaambiwa ukitaka kujua maisha ya mtu angalia appearance, muonekano wake. Baada ya hapo angalia mavazi yake. Basi nenda sasa kwenye mazingira anayoishi ndio utajua huyu mtu ni wa kiwango gani. Haya, na mimi mkiniangalia nimesoma mpaka kidato cha ngapi?
Cha nne.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeishia darasa la 7. Sawa. Lakini siku hiyo ndo nasikia kwenye kile kamati Watu wanachangia hoja zao na nyamaza kuwasikiliza watu, lakini nikisema ndio ya mwisho napiga makofi. Mchungaji akaniambia, tumempata mtu mwenye elimu kanisani. Huyu Mungu naye. Ha? Wanajua nimesoma. Mchungaji mwenyewe anasema, huyu mzee atakuwa amesoma mpaka form 6 huyu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisemi mimi, aliyenipeleka ndiye anasema. Hiyo ndio faida ya kukaa ndani ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio wa kwanza kwenye ile kanisa kuanzisha darasa la Sunday school ya watoto. Maana ni msomi. Sawa? Sijajua, labda mniangalizie saa. Mimi huwa naweza nikafundisha mpaka saa 9. Niangalie muda. Muda ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema nikuachie hiki hapa ili kikusaidie. Neno la Mungu litakujenga. Litakupa ufahamu mzuri na maarifa. Baada ya mimi sasa kuanza wokovu mahali pale, sikia. Hiki kilinisaidia. Hata hii Biblia huwa nasema imeishaisha, lakini yani sitamani kuiacha. Naona kama nikinunua nyingine haina nguvu iliyo, yani sijui nilivyoiamini. Sikia mwana Mungu, nikikaa sehemu nikisoma, sio mpaka nisome tu mistari, nikisoma mmoja tu imenitosha kuzungumza na Mungu mambo yote. Basi natembea nasema hivi, kuna mwanadamu naweza nikamshuhudia haya afa akaelewa? Anaweza sielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikakaa nikafunuliwa jambo afu siko kwenye usingizi. Yaani kama nimehamishwa tu kifahamu, yani fahamu zangu zimehamishwa afu zikirudishwa. Yale yote niliyoonyeshwa huko nakuja nashangaa nikiamka nikipiga hatua mpaka hapo naanza kukutana navyo. Hivi nikimwambia mtu hivi vitu nilikuwa naviona kabla ya hapa, ataamini? Hiyo ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa ni vizuri kukaa na Mungu. Huyu ni Mungu wangu mimi. Hili neno ndiye Mungu wangu mimi. Kwa sababu tunapokuwa tunamuita Yesu, Yesu haji kama mchungaji hapa anavyokuja. Yesu ni roho. Bwana apewe sifa. Tunapomtaka Mungu aonekane ndani ya familia zetu, Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomhitaji Roho Mtakatifu ashuke, shuka Bwana, shuka. Roho Mtakatifu sio kitu, ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapataje kujua amekuja? Ni kuwa na neno la Mungu. Amen. Atapata wapi pa kukaa kama umehifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako? Amen. Tuko pamoja? Naomba mtu mmoja nisomee kitabu cha hii Yohana 6 mstari wa 63. Ili ujue hili neno ni roho. Kwa tunapozungumzia habari ya neno hili tunazungumza habari ya roho. Kwa unapojua umeweka mbegu ya neno ndani yako, kumbe umembeba roho ndani yako. Bwana apewe sifa. Mtu mmoja nisomee Yohana 6:63.
Roho ndiyo iitiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima.
haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Asante, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Nini? Maneno hayo niliyowaambia ni nini? Ni roho. Tena ni nini? Ni uzima. Sasa tukilichenga neno la Mungu, haya yote unayotafuta utapata wapi? Ukitaka kubarikiwa lazima utembee na neno. Ujifunze siri ya namna gani mtu anabarikiwa. Bwana apewe sifa. Ukitaka kushinda vita vya maadui lazima utembee na neno, maana itakuongoza namna gani utashinda. Sawa jamani? Naomba tu kuanzia leo kuwa na mazoea ya kusoma Biblia. Unaposoma usisome kama gazeti. Kaa vizuri. Nafsi yako ikushuhudie kwamba unazungumza na Mungu. Usiharibu haribu na kuwatukana tukana watu huko nje afu unaingia ndani chumbani kusoma Biblia. Hiyo hamna. Bwana apewe sifa. Hii itakusaidia. Sawa? Pale ambapo machungu yameinuka ndani ya moyo wako, usichukue nafasi ya kuchukua kusoma Biblia. Hiyo ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kuheshimiwa. Anahitaji kuogopwa. Maana unazungumza na Mungu mwenyewe aliyekuumba wewe. Ili neno la uwezo wa kukubomoa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio nikasema nikupe hii mbegu kidogo ili iweze kukusaidia, ili tuendelee katika wokovu tukijua tumeenda wapi na tumetokea wapi. Bwana apewe sifa. Ukiangalia ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 inasema, naye neno alifanyika mwili. Ndio maana umekaa mahali hapa. Neno kajitengenezea mwili kakaa ndani yake. Hapa anazungumzia habari za Yesu Kristo aliyekuja ulimwenguni. Alikuwepo lakini hakuonekana. Watu wake hawakuweza kumtambua, maana alikuwa roho. Hata leo unapoomba Yesu yuko karibu na wewe, lakini hauwezi kujua, maana ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipona mbona hawa watu hawaelewi, akajifanyia mwili, akaonekana kama mwanadamu, ndio akatembea. Watu wakasema waliokuwa pamoja na Yohana wale wanafunzi, tumemwona Yesu, tumemwona Yesu, maana saa hiyo ni mwili ameshajitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Leo maana alivyoondoka na kuacha wanafunzi wake, hakuwadanganya wala hakuwaacha hivi, akawaambia ukweli, mimi ninaondoka leo, hamtaniona hivi kimwili, lakini ninawatumieni ninyi msaidizi ambaye ni Roho. Sikia nikwambie, katika ulimwengu wa roho, kwa mwalimu anaongoza Roho Mtakatifu, Yesu aliuvua ule mwili akabaki hapo hapo na wanafunzi wake. Tuko pamoja? Wewe leo unayesema nimeokoka na muamini Yesu, alafu ukitoka mahali hapo unaacha vya Yesu unafuata vya kwako, sikia, Yesu hajakuacha, anatembea na wewe taratibu. Utakachokifanya chochote, ndugu, unajidanganya nafsi yako na kujiangamiza mwenyewe, maana yeye yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi mimi naomba niishie tu hapa kwa sababu ya muda, naomba niishie hapa, lakini nikupe jambo hili. Haya yasiwe bure sisi kuyasema mbele zako. Naomba tu yasiwe ni mazoea, kama mbona tumehubiriwa siku nyingi, lakini hebu naomba ubebe kama mbegu, kama nilivyokuletea. Beba tu kama mbegu. Hebu tamani mbegu kuotesha ndani ya moyo wako. Tamani kuweka mahali pazuri. Maana yangu ni kwamba uangalie, je, hii mbegu ambayo leo nimehifadhi ndani ya moyo wangu itanisaidia nini? Itanifikisha wapi? Najua ukisoma neno la Mungu vizuri, yote unayafanyaga yasiyompendeza Mungu, utafika sehemu utaacha. Maana neno la Mungu kila wakati nakwambia hii fanye, hii usifanye, hii fanye, hii usifanye, hii fanye, hii usifanye. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho na afya ya mwili. Neno la Mungu litakufanya kuwa mshiriki wa tabia za Mungu. Bwana apewe sifa. Yaani neno hilo linakutengeneza kuwa na tabia za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana.